Wa uchukuzi Samuel Sitta amewaasa vijana wilayani Urambo mkoani Tabora kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni pamoja na kuipigia kura katiba inayopendekezwa Aprili 30 mwaka huu. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Nataka ubunge.
Akizungumza na wananchi wa mji wa Urambo mkoani hapa, Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amewataka wananchi wenye umri kuanzia miaka 18 wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pindi zoezi hilo litakapofika wilayani Urambo.
Tarehe 30 mwezi wa 4 ni siku ya kupigia kura ya maoni hii katiba inayopendekezwa. Lakini kabla hujafika hapo, inabidi ujiandikishe kama mpiga kura, kwa sababu siku ya kupiga kura ya maoni inabidi uoneshe kitambulisho kwamba wewe ni Mtanzania unayestahili kupiga kura. Isitoshe, kitambulisho hicho hicho ndio kitakachotumika mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu tutakapochagua diwani wetu, mbunge wetu na rais wetu mpya.
Waziri Sitta pia anazungumzia uzuri wa katiba inayopendekezwa.
Na katiba hii ni nzuri. Ndani humu kuna haki mbalimbali za kijamii za makundi kadhaa.
Margaret Sitta ni mbunge wa viti maalum kwa Tabora, naye anawataka wanawake wenzie kutomwangusha katika kuipigia kura katiba hiyo.
Na nitawashangaa wanawake wenzangu mkikataa katiba. Hakuna Afrika waliotoa 50% kwa 50%.
Mbunge wa jimbo la Mtera Livingstone Lusinde, ambaye ameongozana na waziri wa uchukuzi jimboni Urambo, amesema Watanzania wanachohitaji sasa ni huduma bora za jamii.
Hawa wote ni Watanzania, mzee Sitta. Hawana shida na wewe, hawana shida na CCM, wana shida na huduma. Basi. Itafika mahala wananchi wataegemea kule wanakopata huduma nzuri.
Kutoka Urambo Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.